Kwa ndio maana nilitabiri hii ndoa haitafika kokote. Mmeona ambacho kimetokea. Ndio maana Dulla Makabila kula anafanya sherehe. Na hapa naweza kutabiri Zailisa muda wote anaweza akawa na Dulla Makabila. Sina mchumba ambaye nimemvalisha pete na wazazi wake wakanijua. Sina mke na sijawahi kufunga ndoa. Sawa. Ila huyu mnayemuona yuko hapa ndo tumekutana juzi, ndo niko kwenye kupima mitambo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes jamani, mambo vipi? Leo tumefanikiwa kukutana na Dudubaya Konki Master, na ikumbukwe Dudubaya alishawahi tabiri kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara hawawezi kufika mbali, na alitabiri ya kwamba ndoa yao itavunjika. This time tunaona kweli ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa imevunjika. Tumeamua tuje tumtafute, tuzungumze naye juu ya utabiri wake, lakini pia je, anaoneje?
Na mtu ambaye anataka umaarufu zaidi, anayetaka followers na kujulikana ni Zailisa, kumtumia nani?
Lisa.
Haji Manara. Nikamwambia hii ndoa ya umaarufu haiwezi kufika kokote. Na nimeshashuhudia ndoa nyingi za mastaa hapa Tanzania hazifiki kokote, kwa sababu ni ndoa za mitandaoni, ni ndoa za umaarufu.
Okay.
Shanaelewa vizuri. Kwa ndio maana nilitabiri hii ndoa haitafika kokote. Mmeona ambacho kimetokea. Ndio maana Dulla Makabila kula anafanya sherehe. Na hapa naweza kutabiri Zailisa muda wote anaweza akawa na Dulla Makabila. Najua Zailisa na Dulla walikuwa wanapendana sana, na Dulla alikuwa amekufa kwa nani? Kwa Zailisa. Kwa hiyo Dulla kama mwanaume anatakiwa perform kumconvince Zailisa kama mwanamke warudiane, sababu walipendana, ila Haji Manara kama mzungu alikuja kuingilia tu pale kati akachafua hali ya hewa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kuona Zailisa yuko na Dulla Makabila siku moja.
Okay. Okay.
Lakini nilichokitabiri Haji Manara na Zailisa ndoa haiwezi kudumu, kimetokea kama ambavyo nishie kuzungumza.
Okay.
Yeah.
Kwenye utabiri wako ulisema kwamba Zailisa amefuata umaarufu kwa Haji Manara. Kwa wakati huu wameachana, unahisi ule umaarufu ambao aliufuata tayari ameupata?
Zailisa ana utajiri maarufu, ana followers kibao na ni maarufu na ataendelea kuwa maarufu.
Okay.
Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo Zailisa hawezi kupotea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, na ataendelea kutrend kwa sababu alichokitaka ameshakipata, na hawezi kuzuba akapotea kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Okay.
Ataendelea kuwa juu na ataendelea kuiga kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Namna ambavyo wawili hawa wameachana kidogo imekuwa ni mtafaruku, kwa sababu kuna maneno ambayo wamekuwa wakirushiana. Zailisa anasema anamtuhumu Haji Manara kwamba amekuwa na tabia ya kutembea na dada wa kazi. Yani kutembea na wale wadada wa kazi, lakini pia tuhuma namba mbili ni kwamba amemtaka mtoto wake wa damu, yani ni kama vile ndugu yake na Zailisa ambaye ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 17. Pengine wewe baada ya kuona hii una lipi la kusema na unahisi kwa nini Zailisa ameongea vitu kama hivi ambavyo ni tuhuma nzito?
Unajua dunia sasa hivi, na ninaambia wanaume wote na wanawake wote, wazee wetu zamani walikuwa walisema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Huwezi leo ukapata mchumba au ukaolewa, alafu wale marafiki zako wa chuoni sio wa mtaani ndio wakawa wanashinda nyumbani kwako. Mwanaume hana moyo wa chuma. Na dunia sasa hivi wanawake wanakuja sebuleni kwako wanajitingisha tingisha. Mimi siwezi kuvumilia, lazima niwapitie kama upepo.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mchumba, mwanamke yote ukipata mchumba au wewe mwanaume ukipata mwanamke, marafiki mkutane barabarani, marufuku nyumbani, ndio ndoa yako ikadumu. Sasa wewe jichanganye, marafiki wanashinda nyumbani kwako, mashoga zako wanashinda nyumbani kwako, utashangaa ndoa yako itavurugika. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanawafunda wanawake, ukipata mchumba delete marafiki yote, kutana barabarani, sio kwa mume wako nyumbani. Ndoa nyingi kwa nini zinavunjika? Kwa nini hazidumu? Sababu wanawake wa siku hizi ni wajinga. Eti ya mashoga zangu, marafiki zangu.
Hiyo haipo. Ukiwa na mke, ukiwa na mchumba, mimi mwenyewe siwezi kuwa na mchumba hapa, siwezi kuwa na mke wangu hapa, alafu eti akawa na marafiki hapo wa kike, nampiga chini, sababu sitaki kuachana na mke wangu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika maisha, iwe mwanaume iwe mwanamke, kama una mchumba una mke nyumbani kwako, marafiki iwe wa kiume wa kike, marufuku.
Unahisi wanawake wote ambao wameachana na Haji Manara ni kweli wana tatizo ama tatizo lipo kwa bla zetu Haji Manara?
Tatizo liko kwa Haji Manara. Haji Manara wanawake wanamtumia kutrend, na wanawake wanataka hela, wanataka umaarufu, kwa wana kutumia baadaye na kupiga chini. Kuna watu wangapi wana hela hapa mjini, lakini wanawake wanawafuata kwa sababu ya pesa, lakini yule mwanamke haenjoy chochote, akitoka hapo anaenda kwa yule mtu. Manara anaijua dini, kalelewa na wazazi wake kwenye maadili mazuri. Anatakiwa sasa hivi baada ya hii ndoa atulie, atafute mwanamke anayempenda kwa dhati. Wanawake wote kakanao ni wanawake wa mitandaoni wanaotaka umaarufu. Ni sasa na mimi sitaki mwanamke wa mitandaoni, sitaki mwanamke maarufu.
Wewe hapo
Mimi sijawahi kuwa na mwanamke maarufu zaidi ya Mona Lisa kipindi kile. Mimi wanawake zangu ni kuku wa kienyeji ambao sio maarufu.
ukutana na mwanamke maarufu unamwacha.
Mimi siwezi. Akadange China afu aje tena huko. Akadange South Africa aje huko. Hiyo hapana hiyo. Mwanamke wote anayependa mitandao sio mwanamke. Naibu wetu waziri wa sanaa Mwana FA, mke wake toka miaka hiyo tunamjua. Ulishawahi kumuona kamposti kwenye mtandao? Toka miaka hiyo Mwana FA tuko naye kwenye game, na mke wake ulishawahi kumuona kwenye mitandao? Mbona mpaka leo wana watoto watatu? Hiyo ndio maana ya mke. Ukiona mwanamke anapenda penda mitandao, anapenda penda maarufu, huyo apiga chini. Haji Manara ni mtu wa mitandao, kwa hiyo anapenda show off. Na wanawake anaokutana wanapenda mitandao, ila hawampendi. Kwa hiyo hawezi kuwa na ndoa imara. Anahitaji kuwa na mwanamke wa kumtunza, sio mwanamke wa umaarufu, sio mwanamke wa mitandao. Hilo tu ndio kosa analolifanya, ndio maana ndoa zake hazidumu. Yeah.
Ongezee swali hapo. Wanasema yani mwanaume na mwanamke wanapoachana ni lazima kuna moja ambaye labda atakuwa analikumbuka penzi au anakumbuka kwamba natamisi mwenzangu. Manara na Zailisa, unahisi kuna mtu mwingine labda atakuwa na mkumbuka mwenzake kwamba mbona kama nimempoteza hivi, ni kwamba namhitaji.
Yaani kama mlikutana kwenye mahusiano, labda we mfano mwanamke hakupendi au wewe mwanamke umpendi, hamwezi kukumbukana. Mlioshikamana roho zenu zote zinapendana, sawa? Hata mkiwa mnapigana, mnaachana miezi mitatu, mnarudiana. Na ndio maana inafikiaga hatua hata familia ziingilii. Huyu mwanamke akienda kwao na wewe uko huku, wanasema wale waacheni tu, watarudiana wenyewe. Na mnapigana kweli, mnaachana mwezi, miezi miwili mingapi, mnarudiana. Maana yake hizo roho mbili zinafanya nini? Zinapendana. Ni tofauti na ndoa za Haji Manara au za watu wengine ambazo huyu kakufuata kwa ajili ya pesa, pesa ikiisha yuko na wewe. Umaarufu tu, watu ukiwa msanii unawika kwenye mziki, mwanamke alikufuata kwa ajili ya kuwika, atakuacha, ataenda kwa msanii anayewika, sababu anachotaka umaarufu. Ndio utofauti huo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Konki Master, wewe ni mtu mzima mpaka sasa hivi na una watoto. Na imani kuna mwanamke ambaye uliachana naye. Labda unaumia?
Yaani Mona Lisa. Yeah, ndio mwanamke ambaye nilikaa naye nampenda na sijawahi kumpenda mwanamke kama Mona Lisa, lakini sasa hivi ana maisha yake, hatuwezi kuwa pamoja tena. Lakini hata Mona Lisa sasa hivi akisema turudiane, mimi niko tayari kurudiana na Mona Lisa.
Kwa hiyo unamwacha huyo ambaye uko naye.
Sasa hivi ngoja. Konki Master sasa hivi una mke au huna? Serious Konki Master, tuko serious.
Mimi sina mchumba. Mimi ni rais wa Urusi Putin. Mimi mchumba wangu ni vita. Sawa, sina mchumba ambaye nimemvalisha pete na wazazi wake wakanijua. Sina mke na sijawahi kufunga ndoa. Sawa.
Ila huyu mnayemuona yuko hapa ndo tumekutana juzi, ndo niko kwenye kupima mitambo, kutest mitambo.
Yes jamani, mambo vipi? Leo tumefanikiwa kukutana na Dudubaya Konki Master, na ikumbukwe Dudubaya alishawahi tabiri kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara hawawezi kufika mbali, na alitabiri ya kwamba ndoa yao itavunjika. This time tunaona kweli ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa imevunjika. Tumeamua tuje tumtafute tuzungumze naye juu ya utabiri wake, lakini pia je, anaoneje